Bwana mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa kuja kushuhudia mchezo wenu.
Mechi ya leo ni mechi ngumu, lakini tunaenda kushinda kwa sababu nimetoka kuzunguka uwanja na kuomba hapa. Nimezunguka uwanja wote, nimeomba, ndio maana leo nimewahi. Wewe unaona kwamba leo nimewahi sana kufika maeneo haya. Nimefika hapa kwa sababu ushindi wa leo ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Yaani leo lazima tushinde kwa njia yoyote. Ndio maana leo nimewahi mapema, nimefika hapa kwa ajili ya kazi hii. Yeah.
Kuwahi kwako leo hii kwa ajili ya kufanya maombi kunachagizwa na ushindi waliopata majirani zenu Yanga siku ya jana.
Hiyo ndio inazidi kutoka pabaya zaidi kwa sababu Yanga mwenzetu kashinda. Kama kashinda kwamba leo lazima tushinde kwa jinsi yoyote. Ndio maana nimeomba nje ya uwanja na baadaye naingia uwanjani naomba kuhakikisha Simba anapata ushindi siku hii ya leo. Na mbaya zaidi nimekutana na kikwazo, kuna vikwazo nimeviona lakini nimevimaliza. Ndio maana nimewahi kuanzia, niko hapa kuanzia asubuhi. Kazi yangu ni kuzunguka, nimezunguka mara tano, bado mara mbili ili kuiombea Simba iweze kupata ushindi. Meza kimataifa zote ndo kazi yangu, kuiombea Simba mpaka inapokuja kushinda.
Huu uwanja unaozunguka uwanja wote,
Wote, si kazi nyepesi. Nazunguka uwanja wote. Nimezunguka mara tano bado mara mbili.
kwa nje au kwa ndani?
Kwa nje, ndani nitazunguka mara moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Usione ushindi wa Simba unakuja tu na kazi nyingi. Sisi tunachakiza sana Simba apate ushindi kwa sababu si leo tukifungwa leo itakuwa ni fedheha kubwa au tukitoa sare. Lazima tushinde ili heshima ya Simba iendelee kubaki ile ile ya siku zote.
Sasa wewe kama mchungaji, kuzunguka kwako hayo ni maombi au kuna jambo lingine nyuma ya kuzunguka uwanja?
Ni maombi. Ni maombi ambayo kila siku mimi nazunguka nikiwa natafuta ushindi. Nikiwa natafuta ushindi lazima nizunguke. Na sijaanza mechi hii. Nimeanza mechi zote. Yaani mechi zote nimezunguka. Mechi zote unazoona zile kubwa. Za ligi sihangaiki nazo. Ila kubwa lazima nizunguke. Mechi kubwa kama hizi lazima nizunguke na ushindi wake unapatikana.
Sawa, mchungaji, mlikuwa kipaumbele sana kwa kuomba ndugu zenu angalau wasiwe na jeuri ambao wameipata siku ya jana. Kwa matokeo waliyopata wapinzani wenu ni kuna namna yote yamewauma.
Sisi Simba ndio timu kubwa. Umeona? Simba ni timu kubwa kwa mechi za kimataifa, ni timu kubwa sana. Ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Jana kila mtu kajitahidi kivyake. Yeye kajitahidi kivyake na sisi leo tunaenda kupata matokeo ambayo yatusababisha sisi tuendelee kuwa katika level ile ambayo ni ya kimataifa. Ambayo ndio level unajua. Unajua hata mashabiki wa jana wa FAR Rabat. Mashabiki wa jana wa FAR Rabat wanakuambia timu unayojua ni Simba. Peke yake. Simba ndio wanaifahamu tu, zingine wazijui. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hivyo. Simba Sports Club imezoea maisha hayo ya kufanya vizuri mechi za kimataifa. Na ndio maisha yetu tumeyazoea siku zote katika maisha yetu sisi.
Lakini uliutazama mchezo wa jana wa Yanga.
Nimeangalia mwanzo mwisho. Kilichoniuma zaidi ni kwamba wale walidhulumiwa goli lao. Goli la msingi, goli zuri limefungwa. Nashangaa lazima ni amekataa goli ambalo lilikuwa la kusawazisha. Mechi ya jana ilistahili iwe 1-1, lakini mwamuzi sijui kwa sababu zipi. Yeye akaamua kukataa ile goli. Sasa hiyo sababu za msingi za kusababisha asikatae ile goli. Goli kama leo utalikataje? Goli zuri limefungwa. Square kabisa, halina hata weka rula hivi hamna hata mtolea offside. Lakini hakuna chochote kilichotokea, lakini kapewa goli.
Kwamba hujaona chochote pale.
Lakini kiutaifa, kiunyumbani tumeona poa tu. Hatukuweza kudoubt sana kwa sababu tena unajua tena tuko kitaifa zaidi.
Kwa hiyo wewe ushindi wa Yanga kwako poa tu.
Ameona sawa tu, mimi siumii sana. Mimi ni tofauti na watu wengine. Mimi ushindi wa Yanga sijaumia sana. Nataka timu zote zifanye vizuri. Simba afanye vizuri, Yanga afanye vizuri.
Dube bwana, walikuwa tu hadi walikuwa wanasema basi mchungaji wa Simba akamwombee Dube, mbona afungi? Jana akafunga.
Kwa taarifa yako nimemwombea siku 3 kabla. Nyinyi mnasema nitangaze sasa. Siku zote sitangaze sasa, nimemwombea Dube. Na ndo kalipuka kafunga goli.
Umemwombea siku tatu.
Kabla ya pale nimemwombea. Tena kwenye simu, au nikupe namba yake hapo sasa muone. Nimemwombea kabla hapa, amenipigia simu. Sasa nipigie viongozi kwa sababu nimemwombea kabla hapo. Nikasema atafunga goli jana na watu walikuwa wanaangalia nao jana mpira, nikamwambia anafunga. Na kweli jana amepata goli. Amefunga goli ambayo ni very very fantastic. Goli bora sana. Ni goli ambalo lilikuwa kwenye kasi, kwenye move. Kafunga goli zuri sana. Kanikumbusha kipindi hapa kwa Azam. Kafunga goli zuri. Mimi kwenye uzuri nitasimama. Na kwenye uzuri nitasema, kwenye ubaya nitasema. Kwa hiyo jana amepata goli zuri na walistahili kupata goli zuri sana siku ya jana.
Kwa maana hiyo unatuambia kabisa sasa rasmi Dube amerudi kwenye ufungaji baada ya maombi yako.
Mimi kwa jana ndio hiyo nimesema, hao mengine bado. Ila jana amepata goli ambayo jana kafunga goli zuri sana.
Lakini si ulimwombea ili aendelee kufunga?
Ndio hivyo kama kafunga goli zuri sana tafanyeje? Na nilimwambia utafunga goli.
Kwa hiyo maombi yako yalikuwa kimataifa tu na sio ligi ya ndani.
Ligi ya ndani hata siku moja mimi sihangaiki nayo. Mimi nahangaika na mechi ya kimataifa. Wewe ukoonyeshe na muamala ambao amenitumia asubuhi. Dube.
Mimi sina
Yaani tupate vitu kwa ushahidi. Ambayo Dube baada kumwombea na shukrani yake akasema mchungaji sadaka hiyo. Mimi sichagui dhehebu kuja kumwombea mtu. Mtu yote namuombea. Mtu yote namuombea. Ila nimestiki zaidi kwa ajili ya Simba Sports Club. Na leo nimeombea wachezaji wawili wa Simba ili waweze kupata ushindi. Wawili nimewaombea na watapata ushindi siku hii ya leo.
Sawa, hebu tuibie siri hapo kwenye maombi yako leo hii. Ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa Leo atatikisa nyavu.
Soa. Soa atafunga. Soa atafunga leo. Soa leo lazima aondoke na goli, lakini mwingine sijamuona, lakini Soa lazima aondoke na goli siku hii ya leo.
Leo ni uhakika Soa.
Leo Simba anashinda na leo tunaenda kuitakatisha nchi. Nchi inaenda kutakasha. Leo ndio tunaenda kudhihirisha ubora wetu wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu uwanja huu ni uwanja wa Simba Sports Club. Ndio maana Simba tunatamba na uwanja wetu. Na ukitaka kututoa kwenye kiu, tutoe kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Leo tuko kwenye uwanja tuliozoea. Kila mtu ana eneo lake. Kwa hiyo tunaenda kushinda siku ya leo. Mungu ibariki Simba Sports Club siku ya leo. Simba Sports Club tunaikabidhi mikononi mwako. Watu wote waseme amen.
Amen.
Amen. Basi.
Bwana shukrani.